Akiabudu mbaya mbaya, wakati mbinguni ndio sura iliyopitishwa ya viwango vya utakatifu wa kumwabudu Jehova. Oh, wewe jiangalie namna ambavyo unaabudu. Wewe angalia watu namna ambavyo wanasema, watakuchelewesha ibada, watakuchelewesha kumuona Mungu. Angalia Yesu pale msalabani. Oh, sikuji kanisani kwa sababu fulani, sijui fulani. What about fulani? Potea na ufulani wako, achana naye, wewe mwabudu Mungu. Kama watu wote wangekuwa wanamwangalia Yesu pale Kalvari, hakuna mtu angekwazika ndani ya kanisa. Lakini kwa sababu watu wanaangaliana, Yaani tunaangaliana, sawa? Kwa hiyo badala ya kumwangalia Mungu tunaangaliana sisi. Tunakosa connection na nguvu ya Mungu kwa sababu tayari macho yetu yameshaingiliwa na upupu. Yaani mnaabudu, mwenzako yeye anahesabu tu watu. He? Naabudu. Mkitoka unashangaa na kuuliza, nilikuona pale ukiabudu. Mbona kidole kimoja cha mguu hujapaka hina? Yaani alimkagua mpaka mguuni akajua kuna kidole kimoja hakijapakwa nini rangi. Bwana asifiwe. Mungu atuepushie hayo katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio Bwana. Yesu Bwana. Tumalizie maandiko mawili. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na Yohana 15:13. Tumalizie hapo, twende tukaombe. Yes, twende tukaombe. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Sikiliza. Kwa sababu neno msalaba kwa waliopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa na ni nguvu ya Mungu. Kwa watu ambao hawajaokoka, kwa watu ambao hawajamjua Mungu, neno msalaba kwao ni upuuzi. Na hata hawajui gharama ya msalaba kwamba ni nini. Kifo. Sasa Biblia inasema ni nguvu. Hebu sema ni nguvu. Sasa nguvu ni upako. Sema upako.
Upako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambao una uwezo wa kugawa bahari ikawa nchi kavu.
Amen.
Ambao una uwezo kuponya magonjwa yote. Nimesema baada ya hii semina hii, ukiamini, kapime pressure, kapime vidonda vya tumbo, kapime sijui krokodio nini huko, kapime vyote, kapime ukimwi, kapime sijui vitu gonjwa vinini. Kwa kupigwa kwake umepona.
Amen.
Piga Yesu makofi mengi.
Amen.
Haleluya. Maana neno msalaba kwetu sisi ni nguvu. Tumeokolewa. Kama Musa, Mungu alimwambia tengeneza nyoka wa shaba, kila mtu atakayemtazama huyo nyoka atapona, na walipona. Jamaa wale wakafanya hiyo machukizo kwa Bwana. Mungu akaruhusu nyoka wenye sumu wakaanza kuwagonga. Kila anayegonga na nyoka anakufa, kila anayegonga na nyoka anakufa.
Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, mweke pale kwenye kilima, kila atakayemtazama huyo nyoka sumu yote itaondoka katika mwili wake.
Amen.
Musa akatengeneza nyoka wa shaba, akamweka kwenye kilima, akawaambia wana